Tumejaliwa kumaliza mwaka wa 2025 na tumeuona mwaka wa 2026. Nasema ni kwa neema, kwa sababu hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kuongeza siku moja, hata alipe mamilioni mangapi, hakuna mwenye uwezo wa kuongeza siku moja katika maisha yake. Mungu ndiye anayepanga siku zetu, na kama tulivyoomba au tulivyosoma pamoja katika ile Zaburi ya 90, tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima kila siku katika maisha yetu, kila mwaka katika maisha yetu ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunalopaswa kufanya ni kumshukuru Mungu, kumwambia asante Baba, lakini tuone pia kusudi la Mungu la kutuacha katika na kutupa mwaka mwingine katika maisha yetu. Bila shaka ni ujumbe wake pia kwako na kwangu kwamba bado sijamalizana na wewe. Kusudi lililonifanya nikakuleta hapa duniani bado sijamaliza kulitimiza. Mungu amekuweka kwa kusudi lake na anakuambia, mimi katika mwaka huu nitakuongoza, nitakusaidia ukinitegemea hadi kusudi langu litimie kwa maisha yako. Na ndiyo maombi yangu kwa ajili yenu ndugu zangu, kila mmoja wenu, Bwana atujalie ili tuweze kuwa na mwaka wenye amani, mwaka wenye baraka, mwaka wenye neema na utukufu wa Kristo wa Mungu uzidi kutuangazia katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Tumemaliza mwaka, tumepewa neema ya mwaka mwingine. Katika mwaka uliopita tunaelewa mambo yametokea katika nchi yetu. Yako mengi ya neema, ya baraka, lakini lipo hili lililotokea ambalo hakuna hata mmoja wetu angelitamani lijirudie tena katika historia ya nchi yetu. Hakuna. Na ndio maana nasema katika mwaka huu tuliombee sana taifa letu, kama taifa, kama nchi, tuombee ili ile roho ya upendo, roho ya amani, roho ya kuelewana na kuheshimiana, ile roho ya kuipenda nchi yetu ambayo Mungu ametupa, tena nasema kwa upendeleo kabisa, iendelee, ifufuke upya, kwa sababu yale yaliyotokea ni matunda, ni matokeo ya roho ambazo tayari zimefunikwa na giza, giza la dhambi, roho ambazo zimeondokana na hofu ya Mungu, kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, kwa makundi mbalimbali, kwa viongozi wetu. Roho ya kukosa hofu ya Mungu, kutokujali masilahi ya wengine, roho ya ubinafsi, kukosa kile ambacho tumekiita ni uzalendo wa kweli, kuipenda nchi hii na kufanya kwa uaminifu mambo yote kwa ajili ya maendeleo. Hii ili imefifia na ilianza kufifia kitambo, yale tuliyoona juzi ni matokeo Na ndio tunasema na tunataka kukataa katika jina la Yesu, hatutaki kuona haya yakijirudia. Kila mmoja akaone nafasi yake. Ujumbe wangu wa mwaka mpya ulikuwa kutoka Ezekieli 36 mstari wa 26. Mungu anasema na anao uwezo wa kufanya upya, kufanya na kutupa sisi mioyo mipya. Hebu tuombe katika mwaka huu pale ambapo mioyo yenye hofu, yenye kukata tamaa, mioyo ya kukosa tumaini, mioyo iliyojeruhiwa na kujeruhika, mioyo ya kiburi na chuki na kulipiza kisasi, mioyo hii ikapate kuondolewa. Kwa maana hiyo ya kwamba turuhusu Mungu na kumwomba Mungu aifanye, atupe mioyo mipya, upendo, amani, kutamani kusimama katika kweli na kutetea haki iweze kuwa ndio mioyo. Lakini haya yote lazima yatanguliwe na kumcha Mungu na kumweka Mungu mbele kuliko vitu vingine vyote. Ndugu zangu, kwa maneno haya niseme tena, naiombea nchi yetu, ninamwombea kila mmoja, mwaka ukawe wa amani na ukawe wa baraka, na utukufu wa Bwana ukatung'azie katika mioyo